Acha ule ujinga wa kusema mimi sipendi siasa, mimi sipendi siasa. Siasa ndio kila kitu, ndio wanaamua kuhusu maisha yako. Soma magazeti ya asubuhi, fuatilia mtandaoni, serikali imefanya nini, kwa nini wamefanya hicho walichofanya, wametoa maelezo ya kutosha, hawajatoa maelezo ya kutosha. Hoji mtandaoni, kwa sababu huwezi kukutana barabarani au uwanja wa mpira tukahojiane, huwezi. Una mbunge wako, mtafute, mweleze kwa nini pesa za asilimia 10 za vijana mpaka sasa hivi tumeomba mwezi wa tatu wa nne hatujapewa. Lazima wakwambie majibu ya kutosheleza. Asiseme mko vikundi vingi, tuambie vikundi vingapi vimekuja hapa, vimeomba pesa kiasi gani, shilingi ngapi zimetolewa na zinatoka tena kipindi kinachofuata shilingi ngapi. Haya ndio maswali ya msingi ya any responsible citizen, raia yoyote anaye mwenye kuwajibika, a responsible citizen lazima aulize maswali wakati wote. Anasema unapita mahali umeme hakuna, nauliza kwa nini umeme hakuna saizi? Yaani kwa mfano mimi nyumbani kwangu umeme ukikatika, kwa nini umeme hakuna saizi? Jana ulikatika au katika? Na juzi ulikatika au ulikatika? Kinampigia simu meneja wa TANESCO. Habari yako bwana? Mimi naitwa ndugu Humphrey Polepole. Mbona eneo hili hakuna umeme saizi? Sasa mimi anasema kwa sababu ananijua Polepole. Kiongozi mkuu, huko tunakata sijui miti sijui, kwa hiyo tumezima mara moja. Kwa hiyo umeme utarudi saa ngapi? Utarudi si muda mrefu. Sasa si wewe mtaani kwenu unakata umeme, alafu haupigi simu TANESCO? Piga simu TANESCO. Sasa wale wako wasipokee simu yako au wapokee simu wakujibu vibaya, unarudi kwa mbunge. Mbunge, TANESCO amesema vibaya mimi. Na wauliza habari ya umeme hapa, very serious. Kuna vitu kwenye friji vinaharibika. Tukiwa responsible raia wote namna hii, tutapiga hatua.